Waweza dhani kuwa ni simulizi, lakini ndiyo ukweli ulivyo. Mwanamke mmoja nchini Marekani ameishi na viungo vya mwili katika sehemu zisizofaa hadi akafariki dunia akiwa na miaka 99. Rose Marie Bentrey alifariki mwezi Oktoba mwaka 2017, lakini alikuwa amewapatia idhini watafiti wa chuo kikuu cha Oregon kufanyia uchunguzi mwili wake. Madaktari walishangaa jinsi Bi Bentrey alivyoweza kuishi maisha marefu bila matatizo ya kiafya licha ya viungo vyake vya mwili kuwa katika sehemu zisizofaa. Yaani kwa kawaida viungo hivyo havipaswi kuwepo mahali hapo. Wataalamu wanasema alikuwa na hali inayofahamika kama situs inversus, inayomaanisha kuwa ini, utumbo na viungo vingine vya sehemu ya chini ya tumbo vilikuwa mahali pasipostahili, kuwa ima viungo hivyo vilikuwa upande wa kushoto ama kulia. Hali hiyo si ya kawaida kabisa, alisema Dr. Cam Walker, mmoja wa maprofesa waandamizi wa sayansi ya viungo katika chuo kikuu cha Oregon cha sayansi ya afya, ambaye aliwasaidia wanafunzi wake kubaini maajabu ya kimaumbile ya mwili wa Bentrey. Dr. Walker amesema kuwa utafiti huo ulianza wakati wanafunzi wake walipokuwa wakifanya uchunguzi wa mshipa mkubwa wa kusafirisha damu mwilini, lakini wakashindwa kufikia mshipa huo. Ni hapo walipobaini kuwa mwili wa Bentrey ulikuwa tofauti na watu wengine kabisa. Dr. Walker anakadiria kuwa ni mtu mmoja kati ya watu milioni 50 wanaozaliwa na hali ya viungo vya mwili kuwa katika sehemu zisizostahili, ambao huishi hadi utu uzima. Yeye na wenzake wanaamini kuwa Bentrey ni mtu wa kwanza kuwahi kuishi na hali hiyo kwa miaka mingi. Na hii ni Fahari ya Macho.